Wenzetu wa Japani wanatuonyesha kwamba wao wana utamaduni ambao umedumu miaka karne na karne ya kutunza kazi zao za mikono. Na wanazungumzia kazi za mikono ambazo nyingine zilikuwa karne ya kwanza. Yaani zimepitishwa kizazi hadi kizazi. Mpaka leo vitu ambavyo tunaviona hapa vimetengenezwa miaka elfu ngapi sijui iliyopita. Kwa hiyo wana utamaduni ambao unatunza kazi zao za mikono. Wana sheria ambayo pia inatunza, inahakikisha kwamba kazi hizi, ujuzi wa kazi hizi za mikono unatunzwa. Kwa hiyo mimi kwangu ile imenivutia, nikasema na sisi tungetilia mkazo, lakini sio kwamba kila kitu kinahitaji pesa, kinahitaji ile will na nia kusema kwamba utamaduni wetu wa kazi za mikono, kila kabila, kila kijiji wajifunze jinsi ya kuvilinda. Ikawekwa pale policy au sera na serikali kwamba tutavilinda kwa namna hii na vitatunzwa kwa namna hii. Ni kitu ambacho kinawezekana.
There is always very much effort to perfectionize, to give the precision and also at the same time so the utmost expression of something in everything. And therefore it is very much the object of our art and the object of our appreciation.
Mimi nimeona maonyesho ni mazuri kwa sababu kwanza wenzetu yani wanafanya vitu vingi sana kwa kutumia mikono yao kuliko sisi ambao tunafanya vitu vingi ambavyo yani ni kwa mashine. Wanatengeneza nguo, wanatengeneza vyombo vya ndani, kila kitu kwa mikono. Kwa hiyo ni changamoto kwetu na sisi kukuza tamaduni zetu za kutengeneza vitu kwa mikono, kwa sababu hata sisi hiyo tamaduni tunayo, lakini hatujaiendeleza.